Mpenzi mtazamaji, basi tuangazie ni nani ambaye atachuana na nani katika ligi ya Uingereza ambayo inarejea weekend hii. Manake naona Bula ana majamaa ambao wanapenda sana ligi hii ya Uingereza. Naona majamaa wa Chelsea, Man U, Arsenal. Tuangazie basi nani atagaragazana nani. Chelsea watakuwa nyumbani dhidi ya Swansea City, jamaa wanaongoza ligi hii ya Uingereza. Crystal Palace watatoana kijasho na Middlesbrough. Everton watoane kamasi na Sunderland. Hull City ambao wamekuwa na msimu mgumu watachuana na Burnley weekend, kisha baadaye wagaragazane na SportPesa All Stars siku ya Jumatatu, sio? West Bromwich Albion watakuwa nyumbani dhidi ya Bournemouth. Watford watagaragazana na West Ham. Tottenham Hotspur, vijana ambao wamebanduliwa nje ya kipute cha dimba la Europa, vijana Mauricio Pochettino, ambapo Victor Wanyama alijaribu kuokoa timu hii kutozama, lakini kitumbua kilikuwa kishaingia mchanga. Wata jaribu kusahau masaibu hayo pale watakapoalika Stoke City katika mchuano ambao unatarajiwa pia kuwa mgumu. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kurejesha upande ule wa pili ambapo Ahmed Abula atakuwa anafunga kazi kwa haraka haraka tu, Sanai Vincent anasema haikuwa sawa kabisa, wangempa muda. Hey, 01 Peter Blessed anasema ndio, matokeo ni duni na hakuna dalili ya kujikwamua. Ramadhan Sigomba anasema ndio, timu inaelekea kushuka daraja. Ahmed Abula, naambiwa kwamba kuna zawadi kemkem ambazo hutaacha wageni wetu waondoke mkono mtupu, hivyo basi funga kazi bwana.
Shukran sana Hassan Juma. Ni kweli kuwa wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka sehemu za Kajiado na wametoka sehemu mbalimbali hapa hapa tu ili kuweza kuja, wengine wametoka Nairobi kuja ili kuweza kujumuika nasi katika Zilizala Viwanjani kuzungumzia masuala chungu nzima kuhusiana na soka, na tunazo zawadi ambazo tutawazawidi wale tutakaouliza maswali na watakaopata maswali kuhusiana na dimba la EFL. Kumbuka kuna fainali babu kubwa, kikombe cha kwanza nchini Uingereza kinaponyoka siku ya Jumapili. Itakuwa ni Saints ama Southampton ama kinaenda kwa Red Devils ama Manchester United. Ni timu gani? Kuja tu kwa mashabiki ambao tuko nao hapa kwenye nje ya studio. Nimezoea ndani ya studio, leo tupo nje ya studio na mashabiki mmejua timu wanazoshabikia. Yupo mgeni ambaye amekuja, hujatuambia microphone iko wapi? Hujatuambia jina lako, umetoka wapi? Pengine umetoka Nakuru ndio maana umechelewa. Unaitwa nani? Unatoka sehemu gani?
Mimi naitwa William, natoka Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Kwa haraka haraka tunaweza anza na swali kuhusiana na EFL, tukuulize, ukishinda unaponyoka na uko sawa?
Eh, ni sawa. Ni sawa. Niko sawa.
Unashabikia Chelsea?
Eh, mimi ni mzee wa Chelsea.
Unaweza tuambia mashindano ya EFL yalianzishwa mwaka gani? Dimba la EFL lilianzishwa mwaka gani?
Ile kwanza ama unaulizaje? Hebu sija kupata mzuri.
Ya kwanza kabisa ilianzishwa mwaka gani? Tunajua Kenya ilipata uhuru 1963. Dimba la EFL lilianzishwa mwaka gani?
1965.
Kidogo karibu upate. Naam. Chukua kipaza sauti. Kwa haraka haraka.
1960 61.
1960 61.
61.
1960 hujakosea, 1960 kidogo, lakini umejaribu. Shukran. Zawadi ya kwanza inaenda kwa shabiki. Watu wasema mashabiki wa Arsenal hawamo. Ninaona mashabiki wa Arsenal kidogo ama ana Wakenya. Ana Wakenya. Sawa, hili swali la pili litaenda kwa shabiki wa Manchester United tuseme, si ndio? Utachukua swali la pili. Manchester United, mkufunzi Jose Mourinho ndo mkufunzi wa Manchester United hivi sasa, lakini ameshinda kombe la EFL na klabu kimoja nchini Uingereza. Alishinda mara ngapi? Jose Mourinho ameshawahi shinda EFL akiwa na klabu kimoja, sitaki kukitaja jina, nchini Uingereza. Kwanza ni klabu gani? Maanake unajua hata ni klabu gani?
Chelsea.
Chelsea. Ameshinda mara ngapi dimba la EFL?
Mbili.
Mara mbili.
Mbili. Yeah.
Umekosa? Hakuna mtu anajua hilo swali. Ama niende na zawadi yangu. Mara nne, mara moja, tatu. Mara tatu Abdul, lakini hiyo ni mara hii ni mara ya tano, watu wanne wamekosa, imekuja kwako. Okay, sawa sawa. Mwisho kabisa, safari ya Southampton kutoka waanze raundi ya tatu ya dimba la EFL mpaka wamefika fainali, wamefungwa mabao mangapi Southampton? Hawajafungwa bao moja. Umepata zawadi tatu hizo, mtanikumbusha.
Nyingine tutapeana baadaye. Shukrani sana mtazamaji, naomba muda umekatika. Kufikia hapo hatuna budi ila kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo, na kama ilivyo ada, tegemea kila siku ya Ijumaa tutakuwa na mashabiki kutoka sehemu mbalimbali nchini Kenya ili kuweza kujumuika nao na kujua maoni yao kuhusiana na mada nyingi tu kuhusiana na soka na pia michezo mbalimbali. Kufikia hapo hatuna budi tunasema shukran sana na tukutane tena siku nyingine sana. Asante sana.